Jeshi la polisi mkoani Singida limefanikiwa kukamata watuhumiwa watano wilayani Manyoni kwa tuhuma za ufukuaji makaburi. Pia jeshi la polisi mkoani humo limefanikiwa kukamata heroin kete 19 na misokoto 175 ya bangi pamoja na miche 28 ya bangi ambayo ilikuwa imepandwa katikati ya mahindi. Aidha, kamanda wa polisi mkoani Singida Stella Mutabihirwa atoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Singida kujiepusha na vitendo vya kihalifu na wawe tayari kutoa ushirikiano kama ambavyo vinaendelea ili kuweza kubaini wahalifu na watu wote wanaohusika na vitendo hivyo ili kuimarisha usalama katika mkoa huu wa Singida.
Jeshi la Polisi mkoa wa Singida tunaendelea na operation kutokana na vitendo vya mauaji na ufukuaji wa makaburi katika wilaya ya Manyoni. Kutokana na operation ambazo tunaendelea nazo, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano ambako ni Agustino Kenani miaka 34 mkazi wa Majengo, Emmanuel Joseph miaka 44 naye ni mkazi wa Majengo, Abdalla Manyami miaka 31 mkazi wa Majengo, Emmanuel Ephraim miaka 47 mkazi wa Majengo na Jeremia Nyungu Alexander naye ni mkazi wa Majengo wilaya ya Manyoni. Kutokana na kujihusisha vitendo hivi vya ufukuaji wa makaburi, Agustino Kenani mwenye umri wa miaka 34 pamoja na Emmanuel Joseph miaka 44, baada ya kukamatwa walikiri kuhusika na mauaji ambayo yalitokea tarehe 9 mwezi wa pili kwenye shamba la mahindi karibu na shule ya Mwembeni wilayani Manyoni. Aidha, miongoni mwa watuhumiwa hao, kulingana na uchunguzi na ushahidi ambao tumeupata, inaonyesha walihusika pia katika tukio la tarehe 29 mwezi wa tatu ambako walimuua kijana mmoja mwenye umri wa miaka 21 na hatimaye kumtupa kwenye jeruba la mpunga nyuma ya stendi kuu ya wilaya ya Manyoni. Katika upekuzi ambao tumeufanya, tumeweza kupata vifaa mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitumika katika kupiga ramli chonganishi na kuwadanganya watu ili waweze kuamini kwamba ni waganga. Na vile vile tarehe 16 mwezi wa tatu katika maeneo ya Jitulize kata ya Majengo, jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa Ibrahim Omari mwenye umri wa miaka 43 mkazi wa Majengo akiwa na heroin kete 19. Huyu kijana Omari yeye ni muuzaji na mtumiaji wa madawa haya. Sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoa wa Singida tumefanikiwa kukamata misokoto 1075 ya bangi pamoja na miche 28 ya bangi ambayo ilikuwa imepandwa katikati ya mahindi. Mtuhumiwa ambaye amekamatwa na bangi hizi ni mtumiaji na pia ni muuzaji. Mbali na hayo, kuna mafanikio ambayo yamepatikana ndani ya mwezi wa tatu na mwezi wa nne ambao tunaendelea nayo. Katika wilaya ya Manyoni kuna mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Esther Saidi mwenye umri wa miaka 48. Huyu mama amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela kwa kitendo cha ukatili. Huyu mama alimjeruhi mwanaye kwa kumkata vidole vya mkono kwa kutumia silaha aina ya panga. Vile vile tarehe 31 mwezi wa tatu mwaka huu, mtuhumiwa mwingine aliweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kutokana na kosa la kubaka. Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linaendelea kuwasisitiza wananchi wa mkoa wa Singida kujiepusha na vitendo vyovyote vya kihalifu na wawe tayari kutoa ushirikiano kama ambavyo wanaendelea ili kuweza kuwabaini wahalifu na watu wote wanaohusika na vitendo vya kihalifu ili kuweza kuimarisha usalama katika mkoa wetu wa Singida.